Rasmi haya maadhimisho ya wiki ya AZAKI, asasi zisizo za kiraia, mwaka 2018.
Hili ni banda la Foundation for Civil Society. Foundation for Civil Society ni asasi ya kiraia ambayo haitengenezi faida. Kwa sasa tunatekeleza mpango mkakati wa miaka 5 ambao unaanza mwaka 2016 hadi mwaka 2020. Katika utekelezaji wa mpango mkakati huu wa miaka 5, kwa miaka 2 mwaka 2016 na 2017, tumeweza kutoa ruzuku kwa asasi za kiraia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 7 120,000 na laki saba na 790.
Karibu katika banda la UNA Tanzania. UNA Tanzania ni asasi isiyokuwa ya kiserikali iliyoanzishwa mwaka 1964 ikiwa na lengo la kueneza kanuni na malengo ya Umoja wa Mataifa hapa nchini. Na kazi yetu kubwa imekuwa kufanya ushawishi, kushirikisha jamii katika masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo swala zima la ajenda ya malengo ya maendeleo endelevu ambalo sasa hivi ndo ajenda kuu ya Umoja wa Mataifa.
Mimi naitwa Mayasa, ni Mtanzania, ni mkazi wa Kisasa Dodoma mjini. Nimefurahi sana kutembelea hizi asasi za kiraia. Kwa kweli nimevutiwa sana katika kote, nimevutiwa sana na banda moja ambalo wanakemea mambo ya ukeketaji kwa watoto wa kike. Kwa kweli ni kitu kizuri sana wanachokifanya na kiendelea kufanya hivyo, kwa kweli nafikiri itafikia mwisho sasa kwa ukeketaji wa watoto wa kike. Kwa kweli nimefurahi sana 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 sana.
Karibu katika banda la HakiRasilimali Publish Your To Pay. HakiRasilimali Publish Your To Pay ni mtandao wa AZAKI zinazofanya kazi katika sekta ya uziduaji, madini, mafuta na gesi. Kazi kubwa ya HakiRasilimali ni kufanya uchechemuzi na ushawishi katika sekta ya madini, mafuta na gesi. Lengo letu la pili ni kufanya uchechemuzi wa sera, kanuni na sheria zinazoongoza sekta ya uziduaji.
Karibu katika Baraza la Wanawake wa Kifugaji Monduli. Sisi ni wanawake ambao tumeunda baraza na tuna wanawake zaidi ya 1200 na tunafanya shughuli za kuwajengea uwezo wa kina mama katika masuala ya kiuchumi, lakini pia katika masuala ya uongozi, na pia tunatekeleza miradi ya kuzuia ukatili na kutokomeza ukeketaji. Na katika mradi huu tumepata matokeo kwa sababu sasa hivi jamii imebadilika, na katika watu ambao wamebadilika kwa kiasi kikubwa ni wazee wetu wa mila. Mfano, katika kata moja ambayo tunafanya kazi, kata ya Selela, wazee walikataa kusuluhisha kesi ambayo ni ya ubakaji, wakataka iende mahakamani moja kwa moja ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Karibu katika banda la Haki Kazi Catalyst. Tuna miradi mbalimbali ambayo tumejikita zaidi katika ufuatiliaji wa rasilimali za umma zinazowekezwa katika miradi ya maji, yani PETS in Water, Public Expenditure Tracking System. Na miradi hii inafanyika kwa kujengea uwezo jamii, ambayo jamii yenyewe ndio inayohusika katika ufuatiliaji wa miradi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili.